Tanzi ya Stockholm. Tunatarajia mtu ambaye ametekwa nyara kuwaogopa na kuwachukia watekaji nyara wake ukomo wa kuchukia. Watekaji mara nyingi huwa hawana huruma kwa mateka wao. Hata hivyo, hutokea hali ya kushangaza na ambayo ni kinaya wakati mateka anaanza kuwa na hisia chanya na kuunga mkono masharti na matakwa ya mtekaji. Kadhia hii tumeitafsiri kama tanzi ya Stockholm. Jina hili lina asili gani? Mnamo mwezi wa 8 mwaka 1973, wafanyakazi wanne walishikwa mateka na majambazi walioshambulia benki ya Svea Credit Bank katika jiji la Stockholm nchini Uswidi. Walifungiwa kwenye vyumba thabiti vya benki kwa siku 6. Katika kipindi hiki, mateka wakaanza kuwa na mshikamano na watekaji. Wakawa wanawaamini kuliko polisi waliokuwa wakipanga namna ya kuwaokoa. Waliwalinda wasipigwe risasi na polisi. Walikataa kutoa ushahidi dhidi ya watekaji nyara na kuanza kuchangisha pesa za kuwasaidia katika kesi yao. Patricia Hearst alikuwa bintiye tajiri mwenye magazeti Mumarekani William Hearst. Wiki 10 baada ya kutekwa nyara mwaka 1974, aliwasaidia watekaji wake wa jeshi la ukombozi la Symbionese kuvamia benki moja kule California. Pia alikana familia yake na kubadilisha jina lake. Wasafiri katika safari ya ndege ya TWA nambari 847 iliyotekwa nyara mwaka wa 1985 walipitia hali ngumu kwa muda wa zaidi ya wiki 2 wakati ndege ilikuwa ikitua katika miji mbalimbali walioamua watekaji nyara. Mmoja wa mateka aliuawa. Lakini mateka walipoachiliwa huru walionekana kuunga mkono matakwa ya watekaji nyara wao. Wazungu waliotekwa nyara na wanamgambo kutoka Lebanon pia walionekana kuwaunga mkono wanamgambo wale. Terry Anderson, Mmarekani aliyekuwa mwandishi wa habari, alikuwa mikononi mwa wanamgambo baina ya mwaka wa 1985 na mwaka wa 1991. Terry Waite alikuwa ametumwa na kanisa la Kianglikana la Uingereza kama msuluhishi wa kuhakikisha kuwa mateka wengine wameachiliwa huru, lakini badala yake alitekwa nyara baina ya mwaka 1987 na mwaka 1991. Thomas Sunderland alikuwa mhadhiri katika chuo cha Marekani kule Beirut ambaye alitekwa nyara baina ya mwaka wa 1985 na mwaka wa 1991. Watatu hawa walidai kuwa hawakudhulumiwa na watekaji nyara licha ya kuwa walikuwa wamefungwa katika vyumba vidogo peke yao. Vyumba hivi vilikuwa vichafu na walifungwa minyororo. Colleen Stan alitekwa nyara na Cameron Hooker na akafanywa mtumwa wa kudhulumiwa kimapenzi. Alifungiwa ndani ya sanduku masaa 23 kila siku. Hata aliporuhusiwa kumtembelea mamake, hakutoroka wala kutoboa siri.
Mara moja alipoamua kutoroka, alimpigia Hooker simu. Alipomfahamisha kuwa alishaamua kutoroka, Hooker aliangua kilio na Colleen akarudi nyumbani kwa Hooker kuendelea kudhulumiwa. Hatimaye, mkewe Hooker akawafahamisha maafisa wa usalama na Colleen akaokolewa. Mnamo tarehe 17 mwezi wa Disemba mwaka 1996 kule Lima, Peru, wanamgambo wa kundi la kigaidi la Tupac Amaru waliwateka nyara maafisa wa ngazi za juu wa balozi, jeshi na serikali pamoja na mameneja waliokuwa wakihudhuria karamu nyumbani kwake balozi wa Ujapani. Kadhia hii iliendelea kwa zaidi ya siku 120 na inastaajabisha kuwa baadhi ya waliotekwa nyara waliwaunga mkono waliowateka nyara. Baadhi ya wasichana wa Chibok waliotekwa nyara na wanamgambo wa Boko Haram walidai hawakutaka kurudi makwao katika kisa ambacho baadhi ya watu walidai ni tanzi ya Stockholm. Wanamgambo walikuwa wamewapiga, wakawatesa, wakawabaka, wakawanyima chakula na mengineyo, lakini walipowapa chakula na kuwapendelea, basi baadhi yao waliona kuwa wanamgambo wale walikuwa na utu. Inakuwaje hadi mateka wanaanza kuwapenda waliowateka nyara? Mwanzoni wanahofu kuwa watauawa. Kisha wanapoona wameponea chupuchupu, hisia za shukurani kwa watekaji zinakita. Matendo mazuri japo madogo wanayofanyiwa na madhalimu hawa yanaendelea kutia mbolea mche wa hisia chanya ambao tayari ushaanza kumea moyoni mwa mateka. Furaha ya watekaji inakuwa ndiyo furaha yao hawa mateka. Kwa hivyo wanaunga mkono madai ya watekaji nyara na kuishia kuchukia wale ambao wanajaribu kuwaokoa. Msamiati wa siku. Tanzi. Neno hili linaweza kuwa wingi wa utanzi au likawa umbo la umoja na wingi, ama wingi wake ukawa matanzi. Kamba, ukambaa, ugwe au uzi uliofungwa kwa nia ya kunyonga au kutega. Neno kitanzi linatumika sana. Tumelitumia katika matini kuelezea hali ambapo mateka huwa kama wamenaswa kisaikolojia, wakawa wanawapenda na kuwaunga mkono waliowateka nyara. Kadhia ni tukio au matukio sana sana yenye athari kubwa. Matumizi. Binadamu hukumbwa na kadhia mbalimbali maishani na mkondo wa maisha yake unategemea namna anavyokabiliana na kadhia hizo. Nyara. Watu au vitu vinavyotwaliwa wakati wa vita au katika uvamizi. Kuna wahalifu ambao huwatwaa watu kisha wakaitaka familia ya waliotekwa kuwakomboa kwa fedha fulani. Msemo wa siku. Mapenzi ni majani, popote penye mbolea huchipuza. Penzi linaweza kuota popote ambapo linahisi kuwa patalifaa.
Mapenzi ya mateka kwa watekaji nyara wao hutokea kwa vile wanaamini watekaji wana utu baada ya wao kuwatendea matendo ambayo ni haki yao kama vile kuwalisha. Ndiyo maana yakasemwa mapenzi hayana macho wala hayana maarifa. Siku ya leo katika historia. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Tarehe kama ya leo mwaka wa 2002 viongozi wa mataifa ya Afrika walikongamana Afrika Kusini ili kuunda Umoja wa Afrika na kufutilia mbali muungano wa Umoja wa Afrika uliokuwepo tangu mwaka wa 1963. Sarufi. Leo katika matini yetu tumetumia nomino kadhia ambayo haibadilishi umbo lake katika umoja na wingi. Nomino hii i katika ngeli ya ez ambayo ina nomino zenye maumbo kadhaa. Nomino zenye kuanza kwa na kama vile nchi, ncha na nta ambazo zina silabi mbili. Nomino zenye kuanza kwa na lakini ni za kigeni, mathalani nanga, nafasi na namba. Nomino zinazoanza na nya kama vile nyundo, nyota na nyanya. Na inayotangulia da, ga na kadhalika kama vile ngoma, ndoto na ndizi. Nomino zinazoanza kwa king'ong'o ng'a kama vile ng'amba, ng'ambo na ng'ungwe. M ambayo huambatana na ba na va kama vile mbegu na mvua. Nomino zenye asili ya kigeni ambazo hazibadili umbo katika umoja na wingi na zinaweza kuanzia kwa sauti yoyote. Mifano ni kama vile kadhia, barua, rangi, siku, afya na kadhalika. Katika uainishaji wa kimuundo au kimofolojia, baadhi ya nomino za ngeli ya awa ziliwekwa katika ngeli hii kwa sababu ya mianzo yake kama vile mbwa, mbuzi, ngamia na ng'ombe. Tanbihi. Wanaisimu wanatoa maelezo ya kiisimu kuhusu utokezaji wa na, nyi na m katika nomino hizi. Je, na katika ngoma ni kiambishi? Wengi watasema si kiambishi. Inakuwaje basi ukubwa wa ngoma ni goma? Au m katika mbuzi, maana ukubwa wa mbuzi ni buzi. Hizo na na m zimekwenda wapi? Kama si viambishi ni nini? Tafakari.